Leo tumekuja hapa mahususi kwa ajili ya kuzindua kampeni hii. Na tunapoelekea kuzindua kampeni hii ya Kilimo ni Mbolea, naomba niwakumbushe kuwa sekta ya kilimo ndio muhimili wa uchumi wa Tanzania, ambapo inaajiri takriban theluthi mbili ya nguvu kazi ya taifa. Inachangia asilimia 65 ya malighafi za viwanda na asilimia 100 ya usalama wa chakula na zaidi ya asilimia 26 ya pato la taifa. Ndugu zangu, katika mazingira ambayo kilimo ndio sekta kuu ya uchumi, maendeleo ya mwananchi mmoja mmoja na taifa kwa ujumla yanategemea zaidi ufanisi katika sekta hiyo. Ndiyo maana serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeonyesha dhamira ya dhati ya kufanya mapinduzi katika sekta ya kilimo kwa kuongeza bajeti ya wizara kutoka takriban bilioni 294 hadi trilioni 1.24 kama ambavyo nimesema. Ndugu washiriki, ili kufanikisha azma ya serikali ya kuleta mapinduzi katika sekta ya kilimo, matumizi sahihi ya mbolea katika uzalishaji wa mazao ni muhimu kwa lengo la kurutubisha na kuboresha afya ya udongo ili kuweza kuzalisha mazao kwa wingi katika eneo dogo. Kwa kuzingatia umuhimu wa pembejeo ya mbolea katika uzalishaji wa mazao, sehemu ya bajeti ya wizara inatumika kutoa ruzuku kwa wakulima ili waweze kununua mbolea kwa gharama nafuu. Ndugu zangu, naomba niwasihi sisi sote ambao ni wakulima, ambao tukiwemo wakulima hapa wa Mbinga na mkoa wa Ruvuma, tuchangamkie fursa zinazotolewa na serikali kwa kujisajili katika mfumo wa kidijitali kupitia ofisi za watendaji wa vijiji na mitaa. Kwa kufanya hivyo, tutaweza kununua mbolea kwa gharama nafuu, kuongeza uzalishaji, kuboresha maisha yetu na kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa nchi. Ndugu zangu, pamoja na kunufaika na ruzuku ya mbolea, usajili wa wakulima kwenye mfumo utatuwezesha serikali kuwa na takwimu sahihi zinazotumika kuweka mipango ya kuendeleza wakulima na sekta ya kilimo kwa ujumla. Vile vile mtaweza kupata huduma nyingine kama vile huduma za ugani, taarifa za masoko na huduma za fedha kupitia kanzidata ya usajili. Kuna mikoa ambayo inatumia mbolea kwa wingi ikiwemo mkoa huu wa Ruvuma kama ambavyo nimesema. Lakini inawezekana wakulima hatutumii mbolea hiyo vile inavyotakiwa na hivyo kutofikia viwango vya uzalishaji vinavyotarajiwa. Matumizi ya mbolea yasiyo sahihi yanaweza kusababisha sisi wakulima kutumia gharama kubwa kwenye uzalishaji bila kuongeza mavuno na hivyo kufanya kuzalisha kwa hasara. Katika kampeni ya Kilimo ni Mbolea, ninawasihi sana ndugu zangu wakulima, tuzingatie matumizi sahihi ya mbolea kwa kufuata ushauri wa wataalamu ili tuweze kupata mavuno tunayostahili, kama kauli mbiu hii inavyosema, ongeza mavuno kwa matumizi sahihi ya mbolea. Uzalishaji wenye tija ni chachu ya kuongeza kipato kwa mkulima mmoja mmoja na pato la taifa kwa ujumla. Ninapoenda kuhitimisha, naomba kuwasihi sana kuacha kilimo cha mazoea, tuzingatie kanuni bora za kilimo ikiwemo matumizi sahihi ya mbolea ili tunufaike na kilimo chetu. Kilimo ni ajira, kilimo ni biashara na zaidi sana kilimo ni mbolea. Tuongeze mavuno kwa matumizi sahihi ya mbolea. Nataka niwahakikishie kwa kweli ndio tumeanza kupiga hatua hapa. Ndugu zangu, mimi hapa asilimia 90 ya Mbinga ni wakulima. Kwa hiyo naamini leo hatujatoka kaba, tumetoka na elimu kidogo ambayo itatusaidia kwenye kuboresha kilimo chetu. Niwahakikishie tutaendelea kutafuta fursa tuweze kuelimishana zaidi na zaidi, kwa maana mimi naamini fursa kama hizi ndizo ambazo zitachagiza na kuendeleza jitihada zetu za kilimo. Naomba kwa kweli niwashukuru sana kwa kutenga muda wenu kuja kushiriki na sisi katika tukio hili muhimu, na naomba kwa kweli kila mmoja wetu awe balozi wa ujumbe tulioupata hapa.